Ukitikisika nimevunja hilo komwe. Ukitikisika nimevunja hilo komwe.
Na hii minywele mkanyoe, mkanyoe.
Umenielewa? Wewe kesi ya nywele, wewe ndevu na kumbe ndo admin wao. Twende, twende.
Alikuwa mfanisi wa kazi na mchapakazi kikweli. Sawa.
Mnazungumzia uongo. Wewe apia, atumwapisheni.
Samani. Naomba wabebe aondoka nao wapeleke staff. Kawape adhabu kwa sababu wanawadisturb wenzao bado wanataka kuendelea kusoma.
Hata ukienda pale kwa Steve ni mtu fulani hivi ambaye yuko simple sana. Yaani hana mambo mengi. Ukikaa ametulia, ukikaa naye, ukiongea naye, ni mtu fulani ambaye alikuwa na future, yani ukimsikiliza hivi. Kuna siku ni nani tupo pale akaniambia, "Da blaza wewe, natamani nikikua, yani nikikua mkubwa ili kutaniana sisi tuna hicho kitu wasanii. Nikikuwa mkubwa nataka kuwa kama wewe." Nikamwambia, "Hamna, wewe mbona mwamba tu na nani." Akaniambia, "Da mwanangu, itabidi tupambane sana." Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho nakikumbuka kwake. Ila ni mtu fulani kwa mstaarabu, mstaarabu.
Okay.
Yeah.
Anasema kama au sijasikia vizuri. Wewe nyie sokomoko mnalijua. Wewe sokomoko liko wewe. Ah, wamekufananisha na kitu kibaya. Madam sokomoko.
Wewe usijichukulie poa, usijichukulie poa hata kidogo. Hivyo hivyo unavyojiona, hivyo hivyo na ujinga na upumbavu uliokuwa nao, lakini kuna mtu anatamani kuwa kama wewe, tena anapambana mchana na usiku kukufikia hata robo, lakini bado anashindwa. Oya we, usijichukulie poa bwana.
Hawa wasiojua nini maana ya elimu, wasiotaka kuendelea kusoma, kamaliza nao staff, alafu adhabu yangu mimi bado iko pale pale.
Ngoja, ngoja. Kabla ya kufika huko naanza na adhabu yangu. Na kupiga pamoja hivi. Ukitikisika nimevunja hilo komwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
My brother Bailam. By the way, nimekuta yuko location. Brother, pole na msiba kwanza.
Ndugu zangu mnaonikunjia na nyinyi mnaonikasirikia na wewe unanichukia, alafu sijakusahau na wewe unaniroga. Nilikuwa nawauliza tu hivi, ikitokea mkafanikiwa katika lile zoezi lenu la kuhakikisha sifanikiwi, siendelei, sipati pesa, je, mtaweza kuihudumia familia yangu?
Tumepoa.
Maisha yanaendaje?
Maisha yanaenda. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo mdogo mdogo.
Moja ya sababu ambayo imenifanya nifunge safari yangu kutoka nilipotoka mpaka hapa, by the way, ni taarifa za msiba, taarifa ambazo tumezipokea siku ya jana za kuondokewa kwa moja kati ya waigizaji wenzako, Charming Charles. Ulizipokea hizi taarifa majira gani na lini?
Nilipokea hizi taarifa ikiwa nafikiri juzi usiku. Nimetulia hivi, alinipigia Yombo kwa sababu yeye alikuwa hajazipata vizuri. Kwa alivyonipigia akaniambia, nimesikia Chami amefariki. Sasa ikanishtua kidogo kwa sababu kwanza anaishi mtaani kwetu, tunaishi mtaa mmoja. Ya, alafu pia ni mtu ambaye kama sio jana yake juzi yake tulitoka kuonana.
Mtaweza kuihudumia familia yangu? Mtaweza kumhudumia mama yangu? Mtaweza kuwasomesha ndugu zangu? Kwa maana mimi sipambanii maslahi binafsi. Mimi napambania wanaonitegemea, napambania familia yangu. Yaani mimi niko radhi kabisa nifeli kwenye mambo yangu, niko radhi vitu vyangu visiende vizuri, lakini familia yangu na wanaonitegemea wapate mahitaji kwa wakati. Sawa, it's okay. Niko tayari kufeli kama mnavyotaka, ila kama mtanihakikishia kwamba familia yangu itapata mahitaji kwa wakati na wanaonitegemea watapata mahitaji kwa wakati. Ila kama mtashindwa, hakika sitoacha kuwapambania na siwaogopi. Niko tayari kuwa kwenye vita na nyinyi.
Ya, kwa sababu tulienda kuomba location pale kwa Steve, kwa hiyo tukashoot na yeye alikuwepo. Ya, kwa hiyo lazima tushtuke, alafu ni kijana kidogo, umri kidogo bado hujaenda. Ya, alikuwa na future, na future yake zimezimika. Kwa hiyo unakuwa unashtuka kidogo kwa sababu na wewe ni miongoni mwa ya licha tu ya kufanya nao kazi, umri yani kidogo hatujapishana sana. Ya, kwa hiyo kidogo lazima ikuchukue.
Yeah, sure.
Yeah.
Uwezo wake kwenye upande wa kuigiza, alikuwa anatengeneza pia baadhi ya makala ya kuongelea vitu pia. Unauzungumziaje kwa upande wako?
Alikuwa mfanisi wa kazi na mchapakazi kikweli. Sawa, hata ukienda pale kwa Steve ni mtu fulani hivi ambaye yuko simple sana. Yaani hana mambo mengi, ukikaa ametulia, ukikaa naye, ukiongea naye, ni mtu fulani ambaye alikuwa na future, yani ukimsikiliza hivi. Kuna siku ni nani tupo pale akaniambia, "Da blaza wewe, natamani nikikua, yani nikikua mkubwa ili kutaniana sisi tuna hicho kitu wasanii. Nikikuwa mkubwa nataka kuwa kama wewe." Nikamwambia, "Hamna, wewe mbona mwamba tu na nani." Akaniambia, "Da mwanangu, itabidi tupambane sana." Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho nakikumbuka kwake. Ila ni mtu fulani kwa mstaarabu, mstaarabu.
Okay.
Yeah.
Mbona umefanikiwa kufika nyumbani kwao?
Yeah, tulienda.
Mazingira ya nyumbani uliyaonaje?
Ni maisha yetu tu ya kawaida ambayo unatakiwa tu kijana ujipambanie na upambanie familia. Kwa hiyo iko hivyo.
Kulikuwa kuna maneno mengi sana mitandaoni, watu wakijaribu kugusa hapa na pale, wakidodosa kuhusiana na chanzo cha kifo. Kwa sababu umefika pale ulisema kifo kimetokea pia ghafla binivu, hakukuwa na taarifa yoyote. Ulipofika mazingira ya nyumbani, mama, familia na watu wengine walikuwa wanaongea chochote, labda maybe aliumwa ama alikuwa na tatizo la utoto, vitu kama hivyo ambavyo havihusiani na yale ambayo tunaweza tukayaona, like amegongwa na gari ama alikuwa na stress ambazo ulikuwa unaziona, waliongea lolote labda?
Watu walikuwa katika huzuni zao tu. Yaani kwa mfano kama Huruma, mama yake alikuwa analia sana. Yaani toka tumefika pale mpaka tunaondoka, yaani mpaka unamuonea huruma kwa sababu anaonekana kabisa ni mtoto ambaye alikuwa anamtegemea. Kwa hiyo inasikitisha, lakini kusema sijui hivi na hivi na hivi, hapana kwa kweli.
Okay, sawa.
Ya, ni taarifa tu ambayo imetoka iko hivyo, ni sahihi tu kwamba usiku alikuwa ametulia zake, basi umauti ukamfika. Unajua Mwenyezi Mungu kuna kila mtu amempangia na aina ya kifo chake.
Yes.
Kwa hiyo huwezi ukasema sijui hivi na hivi na hivi, sasa tunakuwa ukuda tena afu haipendezi. Ameshafariki, tuomboleze tu msiba, tumtakie heri huko anakokwenda, maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Yeah.
Ukimuuliza mwana has_billion ambaye anakutazama sasa hivi kwamba alipokuwa naona zile video zinatengenezwa ama alipokuwa anaishi Charles, inaweza ikawa ngumu sana kumjibu, ila wewe unafahamu ni mazingira gani ambayo alikuwa anaishi ama ni eneo lipi?
Anapoishi yeye anakaa inasemekana anakaa uwanja wa ndege. Yeah, ila mama yake yuko hapo Yombo hapo.
Okay.
Yeah.
Sasa anayekutazama utokea Kigoma hapaoni hapo, Yombo ni wapi?
Yombo ni Dar es Salaam Temeke hiyo.
Okay. Okay, sawa. Sawa. Tuzungumzie uhalisia sasa wa kazi zenu nyie kama wasanii. Kwa hili ambalo limejitokeza, nimeona kuna watu wengi wamemposti sana sana sana. Halafu kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuchangisha pia michango. Kuna baadhi ya watu wamekereka, kuna baadhi ya watu wameona ni jambo jema. Misiba inapojitokeza ya watu kama nyie, support unaionaje by the way?
Support ni nzuri pia, inaendelea na kila mmoja akapokea kifo kwa aina yake, kwa majonzi. Hakuna mtu ambaye sijamwona mtu ambaye ampokea kifo afa akaleta utani. Kidogo wewe kwanza lazima muangalie kwanza huyo ana akili. Lakini kila mtu amepokea kwa majonzi na support ni na tunachoshukuru wasanii kila mmoja akapokea kwa aina yake. Na nafikiri kesho ni mazishi, kwa hiyo mengi tutayaona hapo kesho.
Na mazishi yanafanyika, nimesikia umetaja uwanja wa ndege na umetaja Yombo kama sijakosea,
Yeah. Mazishi yanafanyika kwao kwa mama yake ni Yombo.
ambapo ni
Uwanja wa ndege ni alipokuwa anakaa yeye katika kujitafutia. Yeah.
okay, sawa. Kwa mtu ambaye labda anahitaji kuja kuhudhuria, aidha ni msanii, ni mtu mwigizaji, japo hajawahi kukutana naye ama hajawahi kukutana hata na Bailam, anatamani kufika aweze kushiriki, kuna utaratibu wote ambao tayari umeshatolewa labda na familia?
Muda bado hatujapata muda sahihi wa lakini ni mazishi yafanyika Alhamisi kesho. Sawa, unafika Yombo mwisho wa lami, sawa. Ukifika pale ukiulizia tu nafikiri mtaa mzima huu hapa anapoishi panafahamika wapi kwenye msiba, kwa sababu msiba wake kidogo umeitikiwa na watu. Tuseme watu wameupokea kwa majonzi. Yeah.
Turudi kwako. Tumekaa sana kwenye majonzi, majonzi, majonzi. Turudi kwako.
Maisha ya uigizaji yanaendaje?
Maisha ya uigizaji yanaenda. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ups and down zipo lakini tunakomaa nazo. Yeah.
Location kuna mambo mengi brother. Nimeshtuka baada ya kuingia hapa.
Allocation hamna mambo yoyote mengi, ni kushoot, ni kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo naiona industry ya uigizaji tulipoifikisha na mlipoikuta, unaweza kupalinganisha vipi?
Na ni tofauti. Sawa, ni tofauti tena, utofauti wake ni mkubwa sana kwa sababu ni tofauti na utofauti wake ni mkubwa sana kwa sababu ya tulikotoka na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa, kipindi hicho kulikuwa na kina Marehemu Steven Kanumba, kina Lei, kina Sajuki, kina nani, lakini sasa hivi ni tofauti kidogo. Kuna kina Isalito, kuna kina Clamvevo, kuna kina Steve Mweusi, kuna kina Bailam, kuna kina Kicheche, kuna kina Lecho, kuna kina Naomi, kuna kina Dinyo, kuna kina Gumbo, yani Milambo, wako tofauti tofauti. Kwa hiyo ni utofauti huo. Yeah.
Bwana, by the way, niseme asante kwa sababu umenipa ya time ya kuja upige story nawe.
Asante sana.
Neno lako moja kwa watu ambao wanakutazama, mashabiki na wale ambao pia wanatamani kuwa kama wewe, japo kuna swali pia niliulizwa na Mwanazbiri na akaniambia muulize Baila, mbona tunaona kama mdogo mdogo ameshaoa.
Mimi sijaoa.
Kwa hiyo milango iko wazi kidogo.
Kuoa si baraka ya Mwenyezi Mungu, heri hiyo. Waendelee tu kufuatilia kazi zangu, sawa. Kazi zangu zikiwa mbaya una comment pale chini pale, zikiwa nzuri pia una comment chini pale, kwa sababu tunapokea maoni yoyote yale mazuri pia na mabaya, kwa sababu sisi ni wanadamu hatujakamilika. Lakini kwa mimi hapa na imani kazi zangu ni nzuri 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 na zinapendeza, kwa sababu sisi tunadili sana na jamii, tunaelimisha sana jamii. Kwa hiyo muendelee kutazama kazi zetu.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.